Anasema mshairi wa Kiarabu, yasuru lmaru ma dhahaba layali wa kana dhahabuhunna lahu dhahaba. Mja anavyoona gisi masiku yanavyokwenda huwa anafurahi, na hasa mfanyakazi na hasa mwanafunzi. Mfanyakazi kadiri ya siku inavyoondoka anafurahi kwa sababu anaona anaenda kufika mwisho wa mwezi akapate nini? Mshahara wake. Na mwanafunzi anapoona gisi masiku yanaondoka na ikhtibari zinafanyika, anapanda class, anafurahi kwa sababu anaona anaenda kumaliza nini? Chuo. Wa kana dhahabuhunna lahu dhahab, lakini anasahau kwamba kuondoka kwa masiku ndivyo na umri wake unakwenda unaondoka. Hilo analisahau, wakati alitakiwa kila mmoja kadiri siku moja anapoondoka ujihitamu, ujue kwamba imekwenda na sehemu ya umri wako. Lakini la ajabu, mfanyabiashara, kwa sababu kawaida kila mfanyabiashara yeyote yule huwa hapendi kuhomba. Kila mfanyabiashara anapenda apate nini? Faida. Kwa hiyo anapokuwa anafanya biashara yake akagundua kwamba mtaji alioanza nao umepunguka, huwa anafanya juhudi kubwa na hesabu za kina, anajihitamu ili mtaji urudie kufanya nini? Kuongezeka. Kunako mahali juhudi wanazifanya, kunako umri wengi wameghafilika, isipokuwa wachache ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia. La pili, ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema wanachuoni, inna Allaha khalaqa al-khalq fa ahsahum adada wa qasama arzaqahum falan yansa minhum ahada. Allah Subhanahu wa Ta'ala alituumba viumbe tabaka kwa tabaka. Kuna tabaka ya binadamu ndio tunaita watu, kuna tabaka ya majini, kuna tabaka ya minyama. Na kwenye hii minyama kuna minyama ile ya porini, kuna minyama hii tunafuga nyumbani, kuna minyama inayoruka, kuna minyama inatembelea matumbo, kuna minyama inatembelea miguu minne miwili, kuna minyama hata mingine huwezi kuiona isipokuwa kwa kutumia microscope. Lakini kila alichoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hizi tabaka zote, kila kimoja Allah Subhanahu wa Ta'ala alikiandalia riziki yake. Hata alhitanu fil bahr, hata samaki kule chini kwenye maji, riziki yake Allah hakusahau, aliiandalia. Hata alwalad fi batni ummi, hata mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo la mama yake, riziki yake Mungu hakumsahau. Kila kimoja Mungu alikiandikia riziki yake. Ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, usichokeshi nafsi yako kwa kuitafuta riziki yako katika njia ambazo hajaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usitafuti katika njia za haramu. Riziki yako aliyokuandalia Mungu haiwezi kuwa katika njia za haramu, itakuwa katika njia za halali. Sikitiko ni nini? Binadamu wengi wanapokuwa wanatafuta, wengi isipokuwa wachache ambao Mungu amewajalia, huwa hawajihitamu riziki yao wanaipata kwenye njia gani, min alhalal au min alharam, hawapo. Kikubwa yeye afanye nini? Akusanye. Okopa kitu kama hicho, usiangamizi nafsi yako, kwa sababu desturi na kanuni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila riziki ambayo uliipata kwa njia ya halali, elewa vyema Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakuuliza kwayo. Kila ambayo ulipata kwenye njia ya halali, Allah atakuuliza kwayo na atakulipa kwayo kama ulitumia katika njia nzuri. Na kila ile uliyoipata njia za haramu, elewa ya kwamba kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakuhisabia kwayo. Akipenda Mwenyezi Mungu atakuadhibu kwa kuwa ulimkosea, na akipenda Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa sababu ni moja miongoni mwa sifa zake, anamsamehe amtakaye na anamwadhibu amtakaye. Usia wa mwisho, kadiri masaa yanakwenda, kadiri masiku yanasogea, ndivyo kila mmoja wetu anasogelea kifo, ndivyo kila mmoja wetu anasogelea siku yake ya mwisho. Kikubwa ni nini?
Ni kila siku, usikubali siku yako imekwisha isipokuwa umejifanyia hesabu mwenyewe. Kama patakuwa kuna mapungufu, tubu kwa Mola wako na ujikosoe, na kama utakutana uliitumikia vizuri, kwa maana ulilimbikiza thawabu na ibada, mshukuru Mola wako na uweze kuzidisha. Ndugu zangu Waislamu, kawaida ya wakati unatupa mafunzo yaliyokuwa mengi, na wakati huwa hauwabadili watu, lakini kawaida ya wakati huwa unakuja kuwadhihirisha watu na kuwaweka wazi kwenye macho ya wenzao. Ukimwona mtu mwaka jana, mwaka juzi, miaka imepita, ulikuwa unamjua ni mpole, ni mtaratibu, lakini leo nakutana ni mkaidi, ni jabari. Usisemi kwa sababu kawa hivi ndio maana kabadilika. Hiyo hali unayoiona ndio uhakika alivyo, lakini wakati umemfichua. Na ndiyo maana ukiona baadhi ya watu walikuwa karibu na wewe na hujawakosea, wakaamua wao wenyewe kukukimbia, pengine umefanya na juhudi kutaka tena uwakurubie na uwasogeze karibu yako, lakini wakawa hawako tayari. Usilii sana wala usisikitiki sana, inawezekana ikawa ni neema kwako kuondoka kwao, kwa sababu wewe haujui, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Yape muda pamoja na wakati, itafikia wakati utakuja kuelewa kama kuwapoteza watu hao kwako ni neema au kama kuwapoteza watu hao kunako uhai wako ni mtihani. Kwa nini ndugu yangu? Kwa sababu kawaida ya adui wa kila mtu, adui wa sawasawa, anapotaka kukufanyia vibaya huwa haji kukufanyia vibaya akija na silaha, kwamba atakuja na panga au atakuja na rungu au atakuja na bunduki. Hapana. Lakini maadui wa sawasawa anapotaka kufanyia kibaya huwa anakuja karibu yako na ulimi mzuri na maneno mazuri, kisha mpaka inafikia wakati wewe unamzania kwamba ni mwema kwako, kumbe maskini ya Mungu ana nia mbaya. Na ndiyo maana narudia kule niliposema tunaishi zama za fitna. Waweza ukamdharau mtu ukasema ni mchafu, kumbe akawa ni mcha Mungu, na waweza ukamsifia mtu ni mcha Mungu, kumbe akawa ni zindiq, mtu mchafu zaidi. Kikubwa ni nini? Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tuujenge urafiki na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tumkurubie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tuyatekeleze yaliyokuwa mema sana. Tukiupata ucha Mungu, Allah atatupa furqan, Allah atatupa kipambanuo cha kujua kutofautisha kati ya batil na haki, cha kujua kutofautisha kati ya mchafu na mzuri. Ameahidi hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anfal, baada liyadhi bihi minashaitani rajim. Mwenyezi Mungu amesema, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Enyi Waislamu, mkimcha Mola wenu ukweli wa kumcha, yaj'al lakum furqan, Allah atakujalieni, atakupeni kipambanuo ambacho itakuwa ni kipaji amekupeni cha kuona haki na batili na kujua kuitofautisha. Wa yukaffir ankum sayiatikum, na Mwenyezi Mungu pia baada ya kuwapa hicho mkimcha atakufutieni madhambi yenu makubwa makubwa. Wa yaghfir lakum, na yale madogo madogo atafuta, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa fadhila. Na bila shaka kama Waislamu fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunazihitaji. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitufishi isipokuwa ameturidhia, na atujalie siku ya Kiyama pepo ya Firdaus iwe ndiyo mafikio yetu. Allahumma.